Kila kitu itakuwa poa, lakini I can't believe my brother is no more.
Everything itakuwa sawa.
Kila kitu itakuwa sawa, Sasha Jane, and Mungu atafanya part yake in everything that we do. Everything has a reason. Na Mungu alikuwa tu na sababu. Although Maxwell aliweza kufanya hiyo kitendo alifanya, Sasha, this will not go unpunished. It will not go unpunished, Sasha. Sasha, usilie. Just relax, Sasha. Sasha, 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 Sasha. Please, usilie. Sasha, usilie. Please. Sasha. Sasha, don't cry. Sasha, usilie. Usilie, Sasha. Sasha, usilie. Sasha, please don't cry.
Mahali popote Maxwell ako, Mungu anatulipishia. No, hakuna kitu tunaweza sema. Mungu tu ndo atatulipishia. Wherever you are, God will pay for us.
Sasha. God will just do his part, Sasha. Usilie.
Tuko tu sawa. It's okay.
Sasha, kila kitu itakuwa sawa, Sasha. Tulia tu.
Tulia, Sasha.
Tulia. Tulia, everything itakuwa
Tutakuwa na wewe on this journey.
Sawa,
sawa.
Tutakuwa tu sawa,
sawa.
Ni sawa.
Sasha. Wow. Hello guys, and welcome back at Shiba Mango channel. As you all know guys, this is the #1 channel full of flavor. Juicy juicy mango mango. Guys, leo sina hiyo mood ya kuchangamka like we always do, cheerful. Although ndaambia tu Mungu asanti for the mission to be successful. Everything imeenda tu fiti, and vile tu tulikuwa tumesema tutapatana na sister ya Bako ndio mwili tuweze. Guys, it's so emotional right now. Hata na feel the mood, the surrounding mood yenye iko hapa. The surrounding mood is not conducive, but guys, all in all tulifanikiwa. Everything that we did, tulishapeleka mwili kwa mochari, and right on set with me sahi hapa tuko na Sasha Jane, sister ya Bako. All of you, you can remember Sasha Jane, the sister to Bako. Tumepatana naye. Okay, tulikuwa na very hectic time tukiwa na Hamo kuweza ku calm down Sasha Jane, but at least right now ame calm down to her moods and everything vile imeenda guys. The mission was successful. Mwili sahi iko mahali safe. Ile kitu imebaki tu sahi ni preparation for the burial ceremony, ndio at least everything iende through. Wazazi wa Bako wakuwe at peace, sister ya Bako wakuwe na Sasha Jane. I'm so sorry, Sasha Jane, for everything. I understand it's so hard kupoteza the only brother that ulikuwa na yeye, and do you have anything to say, Sasha Jane?
Sasa sina kitu ya kusema. Nothing.
Hamo, do you have anything to say regardless of the deceased? Because unajua Hamo right now after the mission tumefanya hiyo mission and imekuwa successful. You know, it's not easy, sio rahisi. Tumem calm down, but guys, ilikuwa just from the start, before I even met Sasha Jane, mi hata sikuwa najua kama Bako wako na sister, sikuwa najua background yoyote ya Bako, sikuwa najua hata mahali Bako alikuwa anaishi, sikuwa najua. So Sasha Jane, I'm just nakuambia tu kila kitu itakuwa tu sawa.
The burial ceremony, tuta organize everything mahali. Okay, unajua it was my first time vile tulienda nawe pale ushago kwenyu, siwezi kumbuka directions, but I hope utakuwa hapo. I just need you to be strong, Jane. Nataka tu kuwe tu strong. At least now tuko na mwili ya Bako, uliconfirm we mwenyewe.
Confirm.
I just need ndio if there's anybody wenyu pale, 'cause kuna watu unaonaga kwa comments na kuna watu bado wanakujanga kwa inbox yangu wakiniambia they are relatives to Bako, but huwa siamini. The same way ulikuja tu ukanitext pale. If kama kuna ma relatives wa Bako wengine huwa wana watch pale, just mi nataka tu wa clarify tu, uambie umeconfirm. I just need you uambie tu umeconfirm Bako mwili ya Bako iko safe, iko sawa, and tuta take the next step. We'll just take the next step, Jane.
Yeah, mimi kama sister ya Bako niliconfirm mwili alikuwa na birthmark on her back. Na tuliconfirm tukahakikisha ni yeye. Well and good, tunatarajia tu tumzike. Tuna mengi ya kusema.
Yeah guys, after me and Hamo tulifika na gari and nikaweza kutrace sister ya Bako. It was hard, ilikuwa ngumu sana kumtafuta, kumtrace, cause bado mpaka saa hii hajaweza bado kupata simu ati hasa yenye ata, yani ni permanent ati nitampata with a phone call nimpigie. So nimeweza kumtrace with my ways, my own ways, cause nilikuwa nishaonyeshwa mahali anaishi and nimeenda nikamtafuta and nimempata. So unajua hatungeenda pale mochari without a next of kin kama sister ya Bako aende identify the body, aseme ni brother yake. So aliulizwa kama anakuanga na birthmark mahali, akasema yeah, and aka-identify mahali birthmark ya Bako ilikuwa, and the doctors wali confirm na wakona it's true. So the only thing that imebaki ni Sasha Jane a travel mpaka pale ushago, aende achukue birth certificates za Bako, information zote za Bako, ID ya mzazi and everything, na photocopy ya Bako ya ID kama alikuwa nayo, ndio at least pale kwa mochari birth certificate ikuwe released, ndio mwili yake iweze kuachiliwa. And the doctors pale wamesema the postmortem imekuwa so hard kufanyika kwa sababu mwili ya Bako ilikuwa imekaushwa and imekaa for all those months. So the postmortem imekuwa so hard kufanyika pale, but at least naona Sasha Jane sahi ame calm down, ametulia, and vile tu tulimit na yeye hatungeweza kushoot. Hata Mato mwenyewe pia, hata kama anapenda kushoot everything, Mato was so emotional pia yeye aliona vile Jane alikuwa, and Mato pia amekuwa, hata sijaiona Mato akikuwa so emotional like that cause ya vile sister ya Bako amepitia, and imebidi tu Mato aache kushoot. So after Jane ametulia right now, ame calm down, at least she can talk, because ile pressure alikuwa nayo angeweza kuongea. Hata mimi na Hamo tumekuwa na very hard time kumcontrol, but thanks to God right now amekubali the situation as it is. And guys, even if we say we want justice, Maxwell sijui kama, you know, Maxwell and the government are two things, wanakuwa wameshikana. Hata tukisema tu, tutasema tu Mungu ndiye atatupatia hii justice. God is the only person who will find justice for Bako and everybody else that amepitia in such situation in the hands of Maxwell. Hamo, sema tu kitu, just say something, because situation imekuwa tricky.
No, mi Diki, I'm out of words. Najua how emotional tulikuwa back there to the mortuary. Na but we thank God, although I know it's not simple for the sister to Bako, but on the other side it's kind of an advantage. Wamepata mwili, at least sasa watakuwa with that peace of mind.
Yeah.
Na now we have, tuko na kibarua, Diki, ya kuunganisha now the family, because I understand maybe the family hawako in good terms, lakini maybe kuna zile gaps, a lot of gaps.
Kuna zile gaps bado ziko,
Now the biggest thing now, because hatuwezi sasa nyamaza now that the mwili iko kwa mochari, sio furaha yetu kuona the body ikikaa kwa mochari, like itiseme due maybe to lack of money to lay down the body.
yeah.
We have to sacrifice ourselves na tuone ni si tulianza hii kitu, na tuwezi anza hii kitu tuiachie katikati.
Si ndo tulianza hii kitu.
We have to make sure that this thing come to an end. We have to make sure that the cries that the family wako nayo imefika mwisho. And so Diki, sahii hii familia for real itatutegemea, although pia sisi tuko na our challenges zenye tunafaa tu accomplish, although pia sisi bado tuko na mashida, but I promise you for real, I'll maybe do up something yenye itasaidia the family to do everything that they need, and maybe siwezi taka wateseke, because this family ndio itanifungulia milango ya kwangu after tumemzika Bako. Now the other mission will be, hebu tuanze kuzungumzia story na my family, but hii ndio itanifungulia blessing, hii ndio itanifungulia blessing.
Yeah, but yeah, blessings ndio itakufungulia. Yeah, the little thing you do ina open, yeah.
So we have to make sure me and you, Bako amekuwa laid down to rest, because tunasema akiwa pale kwa mochari, yes, it's a dead body, but pia kwa mochari the body is not safe.
Yeah.
So we must do as hurry up as possible, tuzungumze na the part of the family of this sister, tujue kwenye wako, tujaribu kuwa reunite together. But if they have something small, me and you tutashughulika kivyetu, tujue maybe venye tutaweza ku raise up maybe some money to raise the body to rest, because actually si lazima to need a lot of funds maybe ku lay down the body to rest, because now kuzika mwili now is the main concern, is the main concern, zingine zitajileta baadaye.
The main concern sahi, the main concern at hand, yeah.
And so kulingana venye sikia venye ametuelezea, walitengana na familia, and so sijui kama uko na sister ama ako na sister ama any other brother.
Alikuwaga tu yeye ndio sister mkubwa, alafu Bako ndiye alikuwaga amemfuata.
Bako ndo alikuwa ananifuata.
Na wazazi je?
What about your cousins nini?
Cousins
Cousins wako but wako far.
wako far.
Wako far, wako around you?
Hayuko around.
So Diki, unasikia, so sai kama ameachwa akiwa peke yake na hatuwezi muachilia na hawezi akiwa peke yake, that hatuwezi mwambia, sasa wewe tumekuletea mwili, shughulika huko kwingine. No, hatuwezi muacha hivyo. So we shall know what to do. If it to take, mimi hii story venye tulianza, if it to take maybe tuuze vitu ili hii kitu ifike tu koma.
Yeah. Ifike tu
Mimi Diki, mi gari yenye tulienda nayo I sacrifice it, nilikuwa nimeamua nitaiuza, and I'll do it for this family and also for my child. Mimi nitaamua na hakuna venye tutaachilia hii familia. It's better niuze hiyo gari because hii ni vitu za kutafuta, hizi ni vitu za kuisha.
ni vitu za kuisha na ni vitu za kutafuta.
It's better kwanza I'll have to sell that car to this body to rest ili tuanze on the next step. And we are, you don't worry, sisi tutakusaidia penye tutaweza, and if it will require us to dedicate our life for the sake of Bako, if it dedicate Diki to itabidi tujinyime, tujisacrifice a lot for the sake. And you, mimi chenye nitakuambia, kuwa na utulivu wa moyo, and I promise you everything itaenda as planned, na usijipe stress ati sijui huna pesa za kufanya everything. Tutajua venye tutafanya. Also pia jaribu kuzungumza na marafiki, na pia sisi tuzungumze na wakwetu.
Yeah.
Najua ukiwa peke yako huwezani, lakini sasa tukiungana tukiwa wengi, everything itakuwa fiti, Diki.
Yeah, inajua itakuwa fit.
Yeah.
Manze, thanks Amo. Hizo words zako encouraging, and you know this mission ilikuwa na purpose. Hata nimekuwa so touched vile nimesikia ukisema utauza mpaka gari yako to help this family and ABCD and what.
I have to use.
Even me nita sacrifice On my behalf, vile tu nitaweza. You know, you tell a friend to tell a friend. Na sharing is caring. So ukiambia your best friend ile kitu tu ako nayo, kitu ataweza, at least you know this mission tulikuwa tumetumwa mi na wewe. At first nilitumwa peke yangu but siku accomplish, but together me and you tumefanya, you know, two is better than one.
Yeah.
Tumeifanya mi na wewe na ikakuwa accomplished. So in anything that we do, unajua ni blessing tu itakam tu hapo before. Kile kitu yote tu tutafanya tu ni blessing tu itakuja hapo tu mbele. And Sasha Jane, mi nataka kukuambia tu wewe usijali, tuko na wewe tu hapa kwa hapa, tuko na wewe bumper to bumper. Tuta move with you everywhere vile tu utasonga. Hata kama ni hiyo simu ulikuwa unasema, mi I just na sai tuna need each other hapa karibu, hapa kwa hapa. Afadhali mi nijue vile nitafanya, hata kama ni simu ya button, at least nikikupigia tu nikupate, ndio hizi preparations ziweze ku go through. And
Because without you hakuna vile hatuwezi continue.
bila wewe hatuwezi continue.
So we need you most each and every time.
We need you most, ndio hii kitu tuimalize, at least ikwe tu tuiweke tu kwa past yetu tu kidogo, at least tuweze ku move on, although he will still remain, the memories will still remain.
Yeah. Because I think this body haina time. Haina time, sijui ati tuanze kuweka the harambee. I think haina time.
No, imekaa from the day
Haina time because nimekwambia hata ikiwa maiti haiko safe. So hiyo time ya kuna, we know the governor himself hata anaweza chunguza na ajue kwenye the body iko. So we are doing this thing as fast as possible.
as fast as possible
Maybe 2 or 3 days hivi tutakuwa tumemalizana everything.
tutakuwa tumemaliza hii shughuli yote. And Sasha, nilikuwa nataka kukuuliza, when was the last time uliongea na wazazi wako?
Yeah.
Cause ile time tulikuwaga na wewe pale, mamako niliacha ako alikuwa in a coma, alikuwa paralyzed, but your dad at least alijikaza, tukaweza kuongea na yeye, nikamwonyesha ile video.
Was in a coma.
So ni mara ya mwisho mulibonga na wazazi wako ni lini? Cause sitaki ikuwe like a shock to them.
Babangu tuliongea na yeye like 2 weeks ago. Yeah.
2 weeks ago tunaweza
Tunaweza mpata.
Tunaweza but we have to travel.
mpata,
No, ni mbali.
yani mpaka Kangema.
Kangema na huko Murang'a. Yeah.
And your mom, unajua this, you know this information na ile situation yenye mama yako tulimwacha nayo, alikuwa kwa coma, unajua unaweza kumletea this news
Ikwe shida.
ikuwe tena shida, ikuwe tena worse, ikuwe
Worse.
Sahi condition, maybe the condition of your mom sahi iko aje?
tena shida ingine. Condition, the condition of your mom ndio nilikuwa nataka kujua,
Yeah, sahi ame recover, although bado. Yeah.
bado hajanini kabisa.
Bado hayuko sawa, but at least tunasema ame recover.
And sasa your dad, unajua your dad ndo tunaweza pitia wa kwanza, cause your dad can take it. Cause hata venye tulibonga na your dad last, aliniambia ni sawa, alikuwa so emotion, but the only thing yenye babako alikuwa anataka ni mwili tu ya kijana, ai mwili tu venye tu ulikuwa unaniambia hata wewe ile time ukiwa umekasirika.
Mwili. Yeah, nilimcomfort, nikamwonyesha hadi tulienda huko Mocha tukaangalia, nikaconfirm the birthmark alikuwa nao kwa mgongo. He said, alisema tu iko sawa, sasa tutasema nini na ashakufa, ashakufa. Ako comforted, alikuwa anataka tu mwili tu. Mwili ndio alikuwa anataka tu ipatikane. Nothing else, only the body.
So babako at least anaweza ongea na anaweza tu, unajua I cannot break this news to your mom, only your dad can do that.
Yeah.
Only your dad.
Because we have to be wise on how we present this information.
You have to be wise to present this information. Ndio at least kila kitu iende smoothly. Nataka tu mama yako arudi tu back to vile alikuwa tu, arudi tu back to normal, arudi tu back kawaida, because ulikuwa unaniambia bado alikuwa na nguvu ya kujifanyia kazi hapo ushago. I just want kila kitu run too smoothly from the start.
So Shasha, what we'll do, utatupia namba maybe your dad, tuzungumze na yeye if itabidi kwanza maybe akuja Nairobi, ama which is the best, ni sisi kwenda Murang'a ama ni yeye kukuja.
Your dad at least tubonge na yeye,
Ni wacha atakuja.
atakuja, at least akuje tupange everything and
Yeah, because akiwa hapa tutaweza kupanga kila kitu. Pia yeye akiwa kule ushago tukimwacha anaweza panga panga everything,
yeah. Akuje kwanza tupange huku, ndio hata akitoka hapa travel and ushago atakuwa na
of which pia sisi tunafaa tutoke hapa tuende mpaka Murang'a tuangalie maybe the environment, kila kitu kuwa set.
the environment.
The situation of the environment.
Yeah.
Bas, hiyo situation environment huko ushago vile iko, ndio at least preparation venye zitafanyika, zitafanywa venye zitafanyika, ndio at least Hii solution yote ikikuja kucome to an end, kila mtu atakuwa at least on your side, on her side, on my side, tutakuwa tu tuko satisfied, si ndio? And
So maybe so wenye tu tunaweza lilia, these people supported us mostly in prayers.
sana mafans, ma prayers, prayer sana.
Mostly in prayers. Wanaweza kuwa labda hawana uwezo wa pesa ama uwezo wa nini, but the little thing that you can do, venye mlituweka in prayers, sisi na Diki, continue praying for the family of Bako, and I know everything itakuwa sawa. Ombeni tu, ombeni tu malaika wa pesa akuje atusaidie. Because sisi na Diki saa hii ni sisi tumeachua this burden. We started the war, we have to make sure, si ati kumaanisha tulipata mwili it's the end of it. No, tumebakisha a very long journey to go. And with your support, with your everything, itakuwa sawa. The promises, the labda zenye tumekupea Sasha, kila kitu itakuwa sawa, and don't worry. Zungumza na rafiki zako na sisi tuongee na babako na tutajua the way forward, na I promise you kila kitu itakuwa sawa. Yeah.
So guys, unajua si kila mtu anaweza penda, si kila mtu anapendaga kupatwa na msiba, and ikifanyika kwako pia inafanyikaga kwa mwingine, and you don't know when it will come to happen on your side. So hapa Sasha Jane, kulingana na situation yake vile tumeongea na yeye about everything and the situation at hand, capability yake vile iko, cause amesema makazini zake wako mbali, ana simu, so she doesn't communicate much with the relatives and the next of kin. Walikuwaga tu wawili, Sasha Jane was the eldest and Bako ndiye alikuwa anamfuata, Benjamin Kariuki. Yeah, I can remember the name ya Benjamin Kariuki, as Sasha alikuja akanitajia. And sio kila mtu guys, you know, I know you understand. I know so many people out there have been in the same situation. Na mwenye hajai kuwa kwa situation kama hii, it's not easy, sio rahisi. People go through a lot. Kuna watu wanapitianga vitu, yani hardships kwa hii life, and haikuwagi ni kupenda kwa mtu, ikuwagi ati kila mtu, si mtu, si ikuwagi ni kupenda kwa mtu kuumia. And kulingana na venye the innocent soul imeenda, I just know that God will find justice for this soul. And I just want to thank God kwa Angel Akoth, cause Angel Akoth ndio amefanya everything imekuwa successful. Ameweza kuconfuse, ameconfuse akina Maxwell, ameconfuse akina Matthew, au security wote alikuwa nao. And everything that tumefanya, although watu walikuwa wanasema tunaanika plans zetu, and we had a reason to do that guys, and the mission was successful, and everything we did, we did for a reason, na tulikuwanga tumepatiwa instructions to do what we did. And guys, for the sake of Sasha na parents wake, tutamsupport to with anything, the little support that you guys mtafanya, ndio at least Bako aweze ku lie down in rest, yani a rest in peace in the right manner. Tumpatie tu respect yake ya mwisho, at least soul yake itakuwa in peace, mahali ataenda pema peponi, ata feel that vile tu alitoka on this earth, alipatiwa ile heshima yake ya mwisho yenye ana deserve. And thank you kwa wale wamekuwa wakituombea before we went on this mission. Watu wengi sana wamekuwa wakituombea pale, encouragement zenyu pale, cause najua ni watu wengi sana wamefurahia kuona at least mwili ya Bako imetoka pale kwa mansion. So hizo issues zingine tutakuja kuzisort out later, cause we have tried our best kutoka kitambo. Tumekuwa watu wakiniambia tu it's Bako, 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 but ni kwa imani tu ya Mungu and everything that tulifanya kuomba, and nimekuja kuamini the power of prayers can move mountains. So hiyo mlima ilikuwa hapo mbele yetu already isha move, and I know that Sasha Jane pia hapa at least amefeel tu roho, umefeel tu roho yako at least
Yeah. Nisikia tu roho imetulia.
iko settled.
Yeah.
Hata mi pia mi nimesikia tu because I was the last person mi niliongea na yeye. Hata mi hiyo kitu ilikuwa inani haunt, ilikuwa inanishinda ikinikula ndani. Cause hamo, just imagine mnaongea na mtu the last minute and the last day mnakuwa na yeye, then the person anaenda tu missing.
Yeah, hiyo inaudhi. Pia mimi nimekuwa into such circumstances na hiyo ndio kitu udhi most. And I know maybe the family venye wanasikia ama venye for the last maybe 6 to 7 months, I try to imagine how the family ilikuwa inaishi. Ndio nilikwambia it's better uone mwili ndio hii tulizika kitambo kuliko mjue mtoto wetu alikufa, hatuonangi mwili, hatuonangi anything. So I try to imagine the feeling maybe venye sister yake yako nayo, pressure, karibu ashikwe na depression. I know maybe that's what I know the family, kuna wengi wameshikwa na depression, mostly the closest family like kama hawa, but tumekunja like saviors, I can say so.
Yeah.
Ulijaribu ukalemewa, but naye Mungu akanituma, na out of all that security yenye tulipata huko Diki, out of all the plans yenye tulipata huko, maombi ya hawa watu mostly, because maombi ndio imetuguide. Because after tulienda pale tukaona Mr. Matthew, mimi sasa niliona hakuna kitu tunaweza fanya.
Hakuna kitu tunaweza fanya.
But mimi sasa hivi naamini kuna Mungu, because from that after tumeona Mr. Matthew, sijui kwenye alienda, alidisappear anyhowly, hakupatikana tena. Tuliingia pale without any distractions. Mazee, kuguidiwa na kuprotectwa na the blood of Jesus is another thing.
Mwanzo ilikuwa ni God.
Yeah, so mimi sasa nimekuambia don't worry. And everything happens the reason. Tunajua ni Maxwell alimuua, si ndio? But let's keep that aside. Chenye tuko nayo most, na usikae kaa chini useme we want a revenge. Huyu ni mtu mwenye saa hii kushindana na yeye labda tumwachie Mungu yeye mwenyewe, because sisi kama binadamu, yes, tuko na uwezo, lakini kushindana na yeye nguvu ni kama kuonyeshana tunapimana, na the more tunamchimbia ndo pia sisi anatuchimbia.
Tumwachie tu Mungu.
Tumerisk our lives sisi na Diki, because sahi the most wanted people kwa Mr. Maxwell, it's me na Diki, but we know we shall conquer. Sahi sisi itabidi mpaka the way, maybe the way of life yenye tulikuwa tunaishi ibidi tubadilishe. Mbona to make the family to back of which ni nyinyi mkuwe with another life na muishi a happy life, whereby pia si tumerisk, but hiyo tuachieni tu, tutaweza kusolve. Chenye sahii tunafaa tuko tukizungumzia it's about the body, na nimekuambia tena na nashinda nikikurudia hivyo, usijipe pressure, usijipe pressure nani Shasta, usijipe pressure. Tutakusaidia tutakaloweza na Mungu atatusaidia. Ongea na marafiki za kwako, pia si tuongee na marafiki zetu, because we have our friends there na watatusupport. We know you ulikuwa unapenda brother yako, na ni kifo ya kuuma sana because it's a young soul Diki.
Yeah.
Wakati ati amemaliza tu shule hivi akaenda missing. After kwenda missing, mtoto mnarudishwa akiwa maiti. Hiyo ni kitu moja sana inauma, and I'm trying to imagine
It's so painful, it's so painful.
venye wazazi for 6 good months, yeah, Bako hajaionekana, but ndio hiyo sasa tumeona akiwa maiti.
6 good months. Hajaionekana.
Hatutasema lolote, hatutasema lolote, ila tu jambo yenye tutaambia Mungu sisi, like sasa hivi tuko familia, tutasema Mungu ni yeye ana sababu ya kila kitu, na usijipe haraka ya kurevenge. Wacha hiyo kitu yote tuiachie Mungu na atashughulika, si ndio? Yeah, so pia sisi tunakusupport na bado tunakuweka kwa maombi. Yeah.
Manze, Bako was just An innocent boy mwenye amemaliza tu shule, amekuja Nairobi kutafuta tu riziki yake, and surprisingly aliambiliwa tu na mtu kazi kama anaweza kuwa a messenger. So Bako akienda pale kwa Maxwell, Bako hakuna kitu alikuwa anajua. Bako was just a messenger, alikuwa anapatiwa mabarua anapeleka mahali, akitumwa kitu anaenda analetea, kama ni any foodstuffs zimeisha huko kwa nyumba ama kwa ofisi anatumwa ama, yani he was just a messenger. So Bako hakuwa ana understand anything that was happening inside Maxwell's mansion until, guys, kama mnakumbuka ile siku ya crown that ilikuwa kwa birthday cake ya Shiba, hapo ndiye alijua everything that was happening in Maxwell's mansion. Bako alitumwa hiyo crown akuje apatiane 50,000, apatiwe hiyo crown na Maxwell. After that, Bako kuingia kwa ile ofisi akienda kuulizia, ndio aliona everything that ilikuwa ina happen. Murder cases ziko pale kwa files kwa ofisi ya Maxwell, picha za watu zimebandikwa huko, hata picha yangu surprisingly ilikuwa pale. So after Bako alikuja kunipatia siri zote za Maxwell about everything that is happening pale kwa Maxwell. That is how Bako aliweza kuenda missing. After he came kunitolea siri zote hapa kwa channel live on camera. Bako just went missing like that. Nikakuja kuambiwa na witness that Bako alionekana on a Probox, walikuwa wamemchukua na Probox, and Bako was just murdered like that innocently. Hakuna kitu alikuwa amefanya wrong, just kuhofia tu maisha yake, na akakuja kusurrender, akakuja ku confess everything that was happening kule, na hakuwa anajua ilikuwa inafanyika behind his back, kwa sababu alikuwa tu yeye hapa mbele tu, kazi yake ni kutumwa tu, kutumwa, kusafisha, kufanya nini. He was just a messenger. But all in all, justice will be found, na justice ya Mungu si kama justice ya binadamu hapa kwa dunia. Sasha, kila kitu itakuwa poa, kila kitu itakuwa poa, tutapanga. And nataka tu ujisikie, usikie tu roho yako ikiwa imetulia. Right now I just want you to utulie tu. Sasha, mi sitaki kukuona na hii condition, cause I just najua tu kila kitu itakuwa fine. Hata mi na feel, I feel like pia mi na feel nime lose, I've lost someone, cause Bako hata kama sikumjua for that long, alikuwa shaanza kukuwa rafiki yangu, tulikuwa tushaanza kukuwa close na yeye, na nili understand situation yake. So I just believe that mi tutakuwa na wewe in every step that we make mpaka tumalize hii journey yote.
For me, I can't believe Bako ati amededi. Ametuacha tu hivi.
Sasha, just relax tu. Bako, Mungu atafanya part yake. God will do his part. Mungu atafanya part yake. Sasha, God will do his part. Haikuwa ni kupenda kwake, cause Bako alikuwa tu innocent, ametoka ushago, hakuna kitu yoyote anajua. Ni mtu tu alimmislead. But Sasha, kila kitu itakuwa sawa.
Kila kitu itakuwa poa, lakini I can't believe my brother is no more.
Everything itakuwa sawa.
Kila kitu itakuwa sawa, Sasha Jane, and Mungu atafanya part yake in everything that we do. Everything has a reason. Na Mungu alikuwa tu na sababu. Although Maxwell aliweza kufanya hiyo kitendo alifanya, Sasha, this will not go unpunished. It will not go unpunished, Sasha. Sasha, usilie. Just relax, Sasha. Sasha, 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 Sasha. Please, usilie. Sasha, usilie. Please. Sasha. Sasha, don't cry. Sasha, usilie. Usilie, Sasha.
Sasha, usilie. Sasha, please don't cry.
Mahali popote Maxwell ako, Mungu anatulipishia. No, hakuna kitu tunaweza sema. Mungu tu ndo atatulipishia. Wherever you are, God will pay for us.
Sasha, God will just do his part, Sasha, usilie.
Tuko tu sawa. It's okay.
Sasa kila kitu itakuwa sawa Sasha. Tulia tu.
Usilie Sasha.
Yeah.
Tutakuwa na wewe on this journey.
Yeah, everything itakuwa sawa.
Ni sawa, ni sawa.
Tutakuwa tu sawa Sasha.
Ni sawa?
Ni sawa Sasha.
Yeah. Don't worry. Tutakusaidia penye tutaweza.
Usijali, tutakusaidia mahali tutaweza everything.
Si tumekupromise.
This will just be over, Sasha.
Ni sawa.
Yeah, everything
It's okay.
This will just be over.
tumekupromise tutadeliver.
This will just be over.
Yeah, and everything happens with a reason.
It's okay.
It's okay, Sasha.
It's okay. Yeah.
So Mato, please, Maxwell mahali yako. I just want justice ifanyike. No other innocent soul itakuja kusuffer. Your day is coming, Maxwell.
Itakuja.
Hakuna machozi ingine, hakuna watu innocent wataja kulia tena juu yako, Maxwell. Everything that you do utakuja kulipia yote before uende 6 feet under, Maxwell. God is just giving you time to change, but you are doing worse, worse than change. So Sasha, just relax. Vitu tukae chini Sasha basi. Kinywa Maxwell afanyangi vizuri. Amo Maxwell abuza anafanyangi vizuri. Watu tu innocent tu ana mada hapa. Mato, I think tutamaliza hii show. And Sasha, relax. I don't want you. Mato, ahamo. Just last words zako tufunge show at least. Staki.
I'm also kind of emotional because nashangaa if kama hii ndo nitapitia, because I also have a battle. I'm also worried that, you know, is this what I will pass through? Ile machungu iko na this lady here. I'm also worried that hii ndo machungu yenye nitakuwa nayo, but nyie endeleeni tu kitu kuweka kwa maombi. Na Sasha, don't worry, Mungu atakuja kulipishia.
Yeah, Maxwell will pay for this. Maxwell will pay.
Maxwell, you must pay for this.
Mungu atakuja kulipishia. Na chochote kinafanyika hapa duniani, one day kitakuja kuwa revealed out.
It will be revealed. Everything that
Maxwell, umetesa familia nyingi, not only this family, umenyanyasa wengi, but for real, wacha nikuambie Maxwell, your time is coming. Na siku yako ikifika, hutaweza kuhepa. Hutaweza kukwepa hizo mitego zote because your time is coming. You are there comfortable, yet you don't know ile kile iko na hii familia. And not only this family, more families including me.
more family.
But hatutasema kitu, tutakuachia tu Mungu, and God is the one who will decide chenye atataka na wewe. Mimi sina kitu kingine Diki, isipokuwa ni wish the family all the best, na Mungu atupee hiyo nguvu mimi na wewe Diki. Mungu atupee hiyo courage ya kuface all these barriers. Mungu atutumie tu malaika wa kutupea hope ili tuweze kusaidia hii familia. And I know everything will be possible through the will of God, because ni sisi tumeachia this family na we started it, na lazima tuhakikishe tumeimaliza. So maybe mi nikimalizia, wewe mfanye malizia chenye malizia, then we will pray for the family and we pray to God atusaidie.
Manze, everything that happens in the darkness, one day, one time, itakuja to be revealed in the light. Na hakuna kilicho na mwanzo kisicho na mwisho. Na kenye tumeanza lazima tumalize. So we started everything. I started with Bako's, we went on the mission, na lazima tu tumalizie everything. All I just want to say, the last words to you fans, ni kuwashukuru. Thank you fans for everything.
For your prayers, for your support, for your encouragement, for your motivational, everything that mumekuwa mkifanya mafans. I just want to thank you, niwashukuru, and I just hope that God atatenda kenye atatenda, at least tuweze kusaidia familia Sasha Jane, familia the late Bako, at least Bako to just the way vile tu inafaa, at least soul yake afeel iko poa. And Sasha Jane, I know God that atakupatia hiyo roho ya kuvumilia ukuwe strong at least. Amo, I think tunaweza funga show. Sasha Jane, you'll just heal, okay? It's okay. So Mato, guys, acha tufunge show. Just comment pale. Hata I don't feel like kuambia subscribe, but kama ni first time yako kuwatch kwa hii channel, just subscribe at least ukuwe part of our family. Pale kwa comment section, just encourage us, tupatie any advice, anything, hata kama ni verses za Bible, hata kama ni prayer session, you can just talk to us. Feel free, we are one family, and thank you guys.